Niwe mdangaji.
Sasa wewe mdangaji kivipi mwanangu?
Ada unilipii. Yaani watoto wote wa shule wananinyoshea vidole mimi kila siku. Mwalimu anafanya kazi ya kuniita. Mwambie babako wewe nikikwambia mara umeenda huku, umeenda huku, cha maana hakuna.
Jamani.
Jamani nini? Mimi nataka kwenda shule baba.
Shule utaenda mwanangu. Nikipata hela mwanangu ndo nitalipa kodi pale ya shule.
Lini sasa?
Hapo ndapopata hela. Maisha magumu mwanangu. Kuipata hela sasa hivi ni problemu. Nivumilie tu kidogo, nivumilie tu.
Wewe mtakuwa nashinda tu hapa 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 nyumbani nakaa nakaa kaa tu.
Jifungie ndani masharobaro asikuone. Masharobaro akikuona hapa nje hapa mwanangu itakuwa balaa.
Usiwezi mashauri, mimi nataka elimu sasa hivi baba.
Haya mwanangu, usijali. Ngoja nifanye mpango nikakulipia ada mwanangu, utasoma. Hongera sana mwanangu.
Sawa.
Jamani si wazuri. Si wazuri, uko vizuri mwanangu. Basi mwanangu, tunapenda sana mtoto wa kike kama napenda masomo.
Sawa.
Mwanangu, basi nenda kanipikie pikie kama vipi? Nenda kutafuta hela mwanangu.
Ndio ufanye hivyo sasa.
Usijali mwanangu.
Ah.
Haki ya Mungu mwanangu ana akili. Ni wachache sana watoto wa kike wenye kupenda elimu. Kweli mwanangu si wazuri anapenda elimu. Kaongea pointi. Haya baba, unataka niwe mdangaji? Ila kwa kweli. Haya mwanangu, ngoja nikakutafutia maisha. Sije nikafungwa na serikali bure. Nafika mwanangu anataka kusoma shule. Kumbe sina na mboga yule bwana mkubwa mzee mwenzangu unamuita Gaga. Katengeneza kijumba kizuri. Namba 122. Atakuwa hivyo kweli, atakuwa hivyo kweli. Geti liko wazi huko. Gaga. Mzee mwenzangu. Gaga mtu kazi. Upo?
Nipo. Ah. Jirani yangu.
Ndio mimi ndio.
Mzee mwenzangu.
Ndio mimi.
Mzee Kingwendu.
Unaona umefurahi mambo yako mazuri.
Mambo safi.
Hata mimi naona una kijumba kizuri mwana wewe.
Ah, mishemishe sio jua sio Dar es Salaam.
Alafu muda mfupi tu. Ungelikuwa unafanya kazi serikalini labda umekula rushwa. Ila kwa kweli.
Hapo hujaingia ndani.
Mwongo wewe.
Ndani niko naangalia TV kistaarabu.
Alafu ndani siingii nitatetemeka zaidi.
Karibu.
Hapana ni na haraka rafiki yangu kaka, ningeingia lakini na haraka. Shemeji yupo.
Ah, yupo kaenda enda kwenye vimishemishe vyake kidogo, shughuli shughuli kali yako.
Kwenye shughuli zake. Sasa, Gaga, ninachokuomba mzee mwenzangu ni stili ya aibu yangu. Mwanangu asije akaolewa. Yaani usiponisi mwanangu ataolewa. Mimi sitaki mwanangu aolewe. Mwanangu nataka asome.
Ndio.
Apate elimu.
Lazima asome mtoto. Asome awe kama Mama Samia.
Yeah, you never know. Huwezi jua. Unaona bwana? Wewe ndugu yangu, hebu naomba chonde chonde uniazime ama unikopeshe kiasi kadhaa kwa ajili nikamlipia ada ya shule. Kinyume cha hapo mwanangu ataolewa. Na kuolewa atapata na ujauzito juu, tayari kashaharibikiwa na ndoto zake zote zitakuwa zishapotea.
Sasa unataka nikusaidie shilingi ngapi?
Sitaki hela nyingi kivile. Yaani mimi ukinisaidia shilingi 50,000 tu, Msimbazi mitano, no problem. Yameisha hayo, mwanangu ataenda shule, hataolewa tena. Nisaidie ndugu yangu, 50,000 tu.
Sawa. Ndugu yangu, kwa ajili yako imeisha.
Ndio. Sawa sawa.
Mwana wewe ndo mwanangu mimi.
Ndio maana yake.
Lazima wasome.
Sawa sawa.
Au sio ndugu yangu?
Bwana nakubali sana.
We ndugu yangu. Sasa hiyo swala lako limeisha, ngoja niende ndani nikakufanyia mpango, au sio?
Pamoja sana.
Furahi basi.
Nimefurahi. Si mpaka nione hela nitafurahi vipi?
Au sio?
Kazi maisha.
Daitao.
Okay. Tena kwanza ndio nifurahi. Eti furahi basi. Nifurahi bila kuona hela. Sasa nikafurahi hapa hela ni haipo. Unaweza kwa saini usipewe chako. Yeah. Chukua chako kwanza hapo ndo saini. Ndio Swaiba, nakusubiria kwa uvumba na ubani. Bwana, ukipata marafiki wa hivi tu la duniani.
Ndugu yangu bwana. Bwana mimi nimefanya mipango.
Ndio.
Nimepata hii hapa.
Ya kula leo kwanza.
Hiyo anzia kwanza kafanye mambo leo, ila tutatafutana tutaongea vizuri.
Sasa ni promise hata kesho nije kuchukua ile 50 ilobaki. Hii si ndio ya kula.
Sawa, shemeji yako akirudi. Shemeji yako akirudi leo.
Kumbe leo leo jioni. Bwana hongera sana.
Hiyo fanya mipango tu yako.
Lini nikafanya mpango wa kula? Hongera sana. Basi pamoja. Na mimi nitamfahamisha bwana mkubwa.
We ndugu yangu, kuwa na amani.
Ndio.
Au sio?
Kwa hiyo sasa hii Nifanye mpango wa kula
Hiyo kapiga mambo ya monje. Ila baada ya masaa 5 urudishie hiyo hela.
Mama yangu.
Hii hiyo hela ni ya msikiti. Michango michango tunataka tuweke bomba pale.
Ndio.
Msikitini kwetu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya masaa 5 hela urudishie. Tafadhali nakuomba.
Nitajitahidi. Na ile hela kubwa ile ya mtoto kusoma ile.
Shemeji yako akirudi na kutokea hapo kwako.
Hapo sawa. Haina shida.
Au sio?
Kwa hiyo kija naweza na ile 50,000.
50,000 kesh na kuletea.
Haina shida baba. Basi ubarikiwe bwana.
Mimi nakuamini.
Haina tabu, si masaa 5 tu.
Bwana bwana. Bwana bwana.
Masaa 5 kweli nitaipata haya bwana. Okay.
Mimi namalizia kipindi kwenye TV hapa.
Haina noma. Okay. Sasa hela masaa 5 nitaipata wapi? Anyway. Ngoja tuone. Alete ile 50,000 kwanza na hapa nitakata kwenye 50,000 nitampa 10,000 yake ya masaa 5. Habari ndio hiyo. Okay bwana.
Baba naye sijui hata kaenda wapi. Elimu yangu nahisi imeishia hapa. Bora tu nikakae kwa shangazi. Sijui kama atakubali. Ila ngoja nione.
Odi odi odi.
Karibu.
Vipi binti yangu? Ujambo eh?
Shikamoo.
Marahaba, una adabu. Haya, baba yako yupo?
Baba hayupo, katoka.
Katoka. Hajakuachia maagizo yote.
Hajaniachia, kwani kuna shida?
Shida ipo, namdai baba yako.
Unamdai?
Namdai, nimemkopesha muda sio mrefu.
Leo?
Leo hii muda ulioisha.
Sijamuona toka asubuhi.
Na nimemfuata yeye hapa.
Mungu wangu. Mimi sijamuona toka asubuhi. Sijui nakusaidiaje.
Nitachukua maamuzi magumu mimi mwenyewe.
Ungesubiri arudi uongee naye.
Haya, haya, mimi nasubiri, sawa. Haiwezekani.
Kuna nini tena mwanangu? Swaiba wangu kaja. Habari za mida.
Za mida mbaya. Masaa mangapi sasa hivi?
Hebu simama juu tuongee vizuri. Masaa mangapi sio?
Masaa mangapi sasa hivi?
Si masaa 5, si ungeongeza hata masaa 10 basi na wewe bwana leo leo hela inapatikana shilingi 10,000 na hii mbaya hii ndugu yangu. Unaona mimi nina njaa sana kitu gani ndugu yangu?
Kwa mimi sina shida.
Bwana, hebu tunaomba tuheshimiane. Madeni ya kudaiana hivyo mimi sipendagi, sawa? Kama ungetaka ungenipa, usingetaka ungeninyima. Huwezi kunidai kihivyo. Unanidai hivyo unaniswaga kama mbwa. Deni hadi deni hilo. Kwanza mdai wafungwe. Kwa babali ndio huyo, mdai wafungwe kokote naenda. Mimi sikupi senti 5, hela kwanza sina, jua linawaka. We vipi wewe unaniaibisha mbele ya binti yangu? Tumemalizana kule nyumbani kwako leo unaniaibisha mbele ya binti yangu. Ubebe nangu. Sasa mimi unidai kwanza leo wewe unidai.
Aha. Kwa sababu shida zishaisha. Nitachukua maamuzi magumu.
Maamuzi magumu unataka kuninyoka, kalinyonge tu. Kalinyonge.
Sasa sikiliza.
Nini?
Deni langu namchukua binti yako.
We, kufa huku na maana makaburi uyaone, chukua uone kazi. Mwewe mkubwa we.
Nyanyuka, nyanyuka binti.
We tuheshimiane.
Baba.
Tuheshimiane.
Nenda naye nyumbani.
Unaenda nani mbona unampeleka wewe unampeleka wapi?
Changamsha, twende huko. Naenda kumsomesha.
Kumsomesha na shule masomo gani kumsomesha wewe?
Masomo yale yale namsomeshaga.
Huyo vipi huyu? Haki ya Mungu. Mtoto anako kubaya. Ndo binti yangu naenda kusomeshwa tena hivyo. Haya mwanangu kasome. Zingatia elimu hiyo utakayepewa.